Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Fahimtum ya ikhwan? Aya hivyo ukisoma hii aya wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, hii aya yani ina maneno yote ambayo hayaeleweki. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, ablatul amma, mwenye akili mgando, mwenye akili ndogo anajua kabisa aya inasema muabuduni Allah wala msifanye nini? Allah, maneno yako wazi kabisa. Fahimtum ya ikhwan? Watu wa kawaida wanajua waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, wanafahamu katika aya hiyo al-amru bil ibada wan nahyu ani shirk, amri ya kumwabudu Allah na makatazo ya kumshirikisha, walau annahum lam yata'allamu. Fahimtum? Hata kama wao hawajasoma, ila wanajua kabisa kilichokusudiwa hivyo, wanafahamu katika nini? Katika lugha yao. Lugha yao watu wanajua katika lugha hii ya kawaida, ukiwaambia muabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Fahimu ikhwan? Lakini jambo la ajabu utasikia wanasema ya Ali, ya Hussein. Yani maneno yako wazi, muabuduni Allah, hapo unaandika ya Hussein. Kama katika watu ambao wana akili za mgando ni Mashia. Simeelewa? Unakuta wana famasi za madawa humu mjini wameandika ya Hussein. Yaani wewe duka kubwa laonekana zuri na wewe unaonekana una akili, alafu umeandika na umesomea madawa, una sijui una kadi, una cheti sijui cha nini. Simeelewa? Unashinda kujua waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a. Unafahamu paracetamol, Panadol, unajua sindano hizi wauziwa hapa, unamwandikia mtu atumie mara ngapi, hujui waabudu Allah la tushriku bihi shay'a, bado unaweka ya Hussein. Hussein mjukuu wa Mtume. Sasa ungekuwa wewe una adabu na Mola wako ungeandika ya Allah. Huyo mshia angekuwa na adabu na akili angeandika ya Allah. Kuna nini mpaka andike ya Hussein, mwache ya Allah? Kama wewe si Myahudi unajificha mbele nyuma ya pazia la nini, la Uislamu. Fahimu? Nyumba mtu ameandika gorofa, mpaka wengine wanaweka hayo maneno anayoweka kwa rangi kabisa, ya Hussein, alafu ndo nini tena? Ya Hussein, ambaye Hussein ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa na Ali na Fatima, sio amemzaa kwa njia hizi za kawaida kabisa za kuzaliwa mtu. Fatima alibeba mimba kwa Ali, simenielewa? Uchungu kawepo kama kawaida, akajifungua huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu Hussein radhiyallahu anhu. Wewe unakuja kumwabudu huyu Hussein, unamwacha aya, unamwacha Allah tabaraka wa taala. Bismillah, ukuta anaandika ya Muhammad, ameandika ya Hussein. Mna nini nyinyi nyuma ya Hussein kama si waongo wakubwa, matapeli wa dini? Fahimu ikhwan? Ndio hao wanachochea Palestina, Waislamu wanakufa. Mashia wana nafasi kubwa Palestina katika mauaji yanayoendelea, na hicho chama chao cha Hamas kuhamasisha mambo ya ajabu ajabu. Fahimu ikhwan? Hamas ni sehemu kubwa ambayo imesababisha hizi vurugu nani. Kwa hiyo Mayahudi maadui wanatumia hiki chama cha Hamas. Allah tunusuru ya ikhwan, na wanusuru ndugu zetu. Kwa hiyo aya iko wazi, alafu bado anasema ya Ali, ya Hussein, ya Badawi, ya Tijan, ya Abdul Qadir Jailani, wanaomba na wanapiga makelele kabisa, ya fulani, ya fulani. Fahimu ikhwan? Yule anaita maiti, na huenda wakati mwingine anahifadhi Qur'ani kwa kiraa saba zote anahifadhi, lakini baada anafanya nini? Na anasoma vizuri Qur'ani, simenielewa, na anaisimamisha vizuri. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Alafu hapo panasema ya Hussein, ayuha aljahil. Sio tena jahil, tume nani, ayuha aljuwaihil. Kwa hiyo yani alhasil, mtu asoma vizuri, na wako watu mtu anasoma na kuraa wengi ni sufia, wengi katika kuraa masufi, simenielewa.
Abdurrashid Asufi, tablighi na ni sufi kweli, lakini anapoisoma Qur'an, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, umeelewa? Soma Qur'an mpaka unafurahi, lakini farajulu sufi, umeelewa? Kwa hiyo mtu sufi akili katika bado ana ndio hapo wanaposema ahlul ilm, yani mtu bado ana